Kwa hiyo mafundisho ni ya msingi sana. Ni heri tukadumu hapo kwa muda, lakini tukatoka na kitu chenye faida. Amina. Kuna watu wameukimbia wokovu kwa sababu tafsiri yao walioipokea imekuwa tofauti. Amina. Kwa hiyo tafsiri ya pili ya unabii ambao ulitabiriwa ni unabii ambao ulitabiriwa kwamba Masihi angekuja kwa ajili, angekufa kwa ajili ya dhambi za watu. Sasa tafsiri hizi mbili hazijakinzana sana. Umeona zilivyokaa. Kuna huyo ambaye walimtarajia kwamba atakuja huyu Masihi ili awe mtawala milele, na ni manabii walichozungumza. Alafu kuna huyu mwingine ambaye wanamtabiria aje ili apate kufa kwa ajili ya dhambi za watu. Kwa hiyo kuna nabii za aina mbili ambazo zilitawala kwenye fikra za watu karne ya kwanza. Kumbuka Yesu hajazaliwa. Nikawapa mfano wa mita Yesu anazaliwa mpaka Yesu anatembea na mitume, wanakuja kumuuliza kwenye kitabu cha Matendo sura ya kwanza mstari wa 6, hivi ni lini Bwana utaurejeshea Israeli ufalme? Kwa hiyo ina maana akili zao bado zilikuwa hazijatambua kwamba Yesu huyu aliyekuja, Yesu huyu aliyezaliwa, amezaliwa kwa tafsiri ya unabii wa pili uliotamkwa ya kwamba Masihi atakayekuja atakufa kwa ajili ya dhambi za watu. Na ndio maana walikuwa wanagoma Yesu asife, kwa sababu walijua sasa akifa itakuwaje tena. Bwana apewe sifa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tafsiri hiyo bado inaendelea kwa Wakristo wa leo. Ndio maana tuna tofauti ya madhehebu. Sijui unaelewa chanzo ni nini? Huyu anasema Yesu wangu yuko hivi, huyu anasema Yesu wangu yuko hivi. Kama mitume walishindwa kutambua Yesu kusudi lake hasa la kuwepo ulimwenguni ni lipi, mimi na wewe je? Karne ya ngapi leo? Ni miaka 600 before. Ilipita huko karne 6, miaka 100 jumlisha mara 6. Hakuna mtu ambaye atafikia kuishi umri wa namna hiyo. Je, niambie, ni karne ngapi zimepita mpaka leo? Tusipofundishana kuhusu habari ya huyu Yesu, ni uwe na uhakika utaabudisha usichokijua. Utaabudisha usichokijua. Kwa nini? Kwa sababu hauna mapana ya uelewa kuzaliwa kwa Yesu. Kwa sababu kuzaliwa kwa Yesu kumekuja hivi, ni kwa kusudi maalum la mpango wa Mungu kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Bwana apewe sifa sana. Na ndio maana hata mimi kabla sijaingia kwa huyu Yesu nilikuwa chakombe kweli kweli. Nyinyi mnakataa kusema tabia zenu. Mimi nilikuwa mlevi. Lakini baada ya Yesu kuingia ndani yangu akanifanya nikawa kiumbe kipya. Kwa hiyo nina kila sababu ya kusimama mbele yako na kukwambia ya kwamba Yesu anapozaliwa ni lazima azaliwe ndani yako kama Baba alivyosema. Kuna namna ya upya unaenda kutokea. Inawezekana biashara zilikuwa zinafeli, lakini Yesu akiingia ndani yako hiyo biashara itauishwa. Inawezekana afya yako ina mgogoro, Yesu akiingia ndani yako hiyo afya inauishwa. Inawezekana ndoa yako ilipinda, Yesu akiingia ndani yako hiyo ndoa itanyoka. Yeye ni mfalme wa amani, yeye ni Simba wa Yuda, yeye ni Alfa na Omega. Inawezekana waganga waliroga kwako ili mumeo abaki ndani, lakini dawa zilipoisha hata huyo mke akaondoka, hata huyo mume akaondoka. Lakini Yesu akiwa ndani yako hauhitaji chochote. Wewe ni kumwambia, ulisema nyinyi mkiwa ndani yangu na mimi nikiwa ndani yenu, ombeni lolote kwa jina langu mtapokea. Leo ninakuomba Yesu, mume wangu ananichanganya. Leo ninakuomba Yesu, biashara yangu sielewi. Leo ninakuomba Yesu, afya yangu sielewi. Yeye ndiye aliyesema kwenye Yohana 14:14. Bwana apewe sifa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hatuwezi kumwabudu mtu tusiyemjua. Hatuwezi kulitaja jina la Yesu afu hatuna mapana ya kulielezea. Amina. Ifike mahala ukirudi nyumbani, kaa kitandani, kaa kwenye kochi, kaa sehemu ambayo hakuna compromise, hakuna mchanganyo mchanganyo. Alafu jiulize, hivi mimi ni Mkristo, huu Ukristo nimeutoa wapi? Utaona jibu linagoma. Unajua kwa nini linagoma? Umeukuta tu kwa baba na mama basi. Kuna mtu ameununua Ukristo hapa? Kuna watu wana masters wamechukua Oxford Uingereza. Ni rafiki zangu. Cha ajabu analewa kaunta mpaka anajikojolea. Sasa kama ni elimu inaweza kumvusha mtu kwenye fikra, kwa nini huyu amesoma alafu analewa tena? Wale mabahamedi wa darasa la 7 ndio wanaomsumbua, wanamwambia hebu inuka haraka tuondoke. Kamwacha mkeo nyumbani. Tena mkeo ni daktari, msomi mzuri sana. Umeona alivyokaa vibaya eh? Umeona alivyokaa vibaya? Ndio maana tunasema unapoing'ang'ania dini itakutia kwenye shimo, kwa sababu ni mfumo ambao umewekwa na watu. Lakini unapong'ang'ania wokovu, kuna namna.
Yako uyajue, kwa sababu uko ndani ya safina. Safina la letu la leo ndio ukombozi wetu Yesu. Huyu Yesu anaenda kuzaliwa ndio safina letu leo. Kama Nuhu alipona yeye na ndugu zake, na wewe utapona, wewe na ndugu zako, wewe na uzao wako, hakuna atakayeangamia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna mtu ana furaha kama mimi? Kuna mtu anasikia raha kama mimi? Sijaona mtu mwenye amani kama mimi. Nimepokea amani nyingi sana kwa Yesu. Nimepokea faraja nyingi sana kwa Yesu. Sina namna ya kukuelezea. Sipendi kutoa mifano ya nyuma baba. Naumiaga sana. Sana. Nilipata contract South Africa mwaka 99. Tuliondoka tukiwa na utawala wa Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Of course nilikuwa nalipwa hela nyingi sana. Sikuwa na Yesu. Sio kama sikuwa na Yesu nilikuwa simjui. Sikuwa naye ndani. Ila namjua. Ndio kanisa la leo baba. Linamjua Yesu lakini Yesu hayuko ndani yao. Nini kilitokea? Pesa yote nilikuwa nikipata, nilikuwa natafuta namna ya kununua pombe zile za gharama sana, ili kuwaonyesha watu kwamba mimi sio kama nyinyi. Chupa moja ilikuwa inauzwa 100,000 ya Kitanzania. Mimi nilikuwa nakunywa. Sina wasiwasi. Nilikuwa najiona bonge la fahari, lakini sina Yesu ndani. Si unaelewa? Alafu kuna vikao vya pombe, waliokuwa walevi zamani wanajua. Huwa kuna stori za kufanya amsha amsha. Hata kama una hela ya mikoba unaitoa. Shetani alivyokuwa ana akili nzuri. Lakini neema ya Mungu ilinikuta nami nikasema asante Mungu. Kumbe nilipita kule ili kesho niweze kueleza watu ya kwamba yuko Yesu anayebadilisha. Bwana apewe sifa sana. Hawezi kusema yuko Yesu anayebadilisha ikiwa hakuna matendo makuu aliyoyafanya kwako kwanza. Lazima tumthibitishe Yesu aliyekubadilisha wewe, alafu ndio tuletee huyo Yesu aliyekubadilisha wewe. Usituletee jina la Yesu, tuletee jina ambalo ni la Yesu kweli, ile lenye mamlaka, lenye uweza, lenye nguvu. Maana Biblia inatuambia hakuna jina tulilopewa chini ya jua wanadamu linalopasa kuokolewa kwa ajili ya hilo isipokuwa ni jina la Yesu. Okay, sawa, wewe una jina la Yesu, lakini mbona tuione hiyo nguvu ya hilo jina? Okay, wewe una jina la Yesu, lakini mbona tuone uwezo wa hilo jina? Kagua nafsi yako mara mbili mbili.
Nafikiri ukiingia chocho ukagonga mbili ukarudi huku, sisi hatukuoni.
Wala hatujui. Lakini liko jina lenye mamlaka. Hiyo mamlaka itakuchomoa kwenye hiyo dhambi, itakuleta, utakuja kutubu hapa. Utakuja kutubu hapa. Bwana apewe sifa sana. Usitafute nguvu nyingi kuikimbia dhambi. Biblia inasema mambo ya rohoni hujulikana kwa jinsi ya rohoni. Ukichungulia kuna Fatuma, kuna Mwajuma, wote walevi. Ni kweli rafiki zangu, lakini hapana. Katika ulimwengu wa roho sistahili kuwa na watu wa namna ile. Tafuta njia mbadala mama, tafuta njia mbadala baba, tafuta njia mbadala binti. Ukichungulia unamuona mwenzako amegongomezwa kwenye kona na kijana mmoja na unajua ameokoka. Sikiliza nikwambie, badilisha hiyo njia, tafuta njia mbadala wewe. Mwambie shetani, nimekuona. Ni kweli yule rafiki yangu, lakini kwa matendo yale siko tayari kuwa naye. Hiyo ni bidii binafsi. Kuna kitu kinaitwa effort. Kuna kitu kinaitwa decision. Kuna nia, alafu kuna jitihada. Okay, wengi wana nia ya kwenda mbinguni lakini hawana jitihada baba. Ibada hapa Jumanne tuko watu watatu, jitihada iko wapi? Jitihada iko wapi? Na sitaacha kusema kwenye hii madhabahu. Unaweza ukawa una nia sawa ya kwenda mbinguni, una nia ya kuacha dhambi, ibada unaikimbia, huna jitihada. How this could be? Kuna mwanamuziki mmoja Celine Dion aliimba hiyo, how this could be, inawezekanaje? Yaani una nia hasa ya kuwa mlokole uliosimama kiroho, lakini ibada huzitaki. Jamani, haya ni maigizo. Nakumbuka rafiki zangu wakati wako pale Kaole Magomeni, wakina Vincent Kigosi walikuwa wanaigiza. Siku moja ameokoka leo. Unajua mtu anayechekwa aliokoka. Wewe hujawahi kuchekwa, leo hii unadaka kuja kanisani. Sikiliza, kuna namna ambavyo unabananishwa, kuna namna ambavyo watu wanakuzunguka. Ukienda huku unasukumwa, ukirudi huku unasukumwa, kisa yeye ameokoka leo, ameokoka, yani kama unanuka. Shetani Tengeneza mazingira ili uone ulipoingia hakufai. Sikiza nikwambie, ulipoingia kunafaa. Wale wanyama Biblia inatuambia walioingia kwenye safina ya Nuhu ndio waliopona. Wewe uliingia kwenye wokovu ndio utakayepona. Walio nje ya wokovu ndio watakaokufa. Hatuhitaji nguvu nyingi, hatuhitaji mafuta, hatuhitaji maji, hatuhitaji kusemana, ila iko neema ya Mungu. Biblia inasema kwamba Paulo anasema Injili ni uwezo wa Bwana kuleta wokovu. Hakuna namna ambavyo Injili itapenya ukabaki ulivyo. Neno la Mungu likapenya ukabaki ulivyo. Badiliko ndani yako lazima lionekane, kuinuliwa ndani yako lazima kuonekane. Pokea kuinuliwa kwa jina la Yesu.